Taarifa ya klabu ya JKT Tanzania kupata ajali hapo jana wakiwa safarini kutoka Dodoma ambako walikuwa na mchezo kule dhidi ya Dodoma Jiji. Basi ambalo lilikuwa limebeba wachezaji, makocha pamoja na viongozi wengine lilipata ajali asubuhi maeneo ya Mbweni, na kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunawapa pole sana JKT Tanzania. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeahirisha mchezo huo namba 79 ambao unaikutanisha Simba Sports Club na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho kama nilivyotoka kusema hapo awali, na kwamba mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Lakini sambamba na huo kuna mchezo namba 89 ambao wenyewe ulikuwa unakutanisha Namungo FC dhidi ya JKT Tanzania ambao wenyewe ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa Novemba 4, na wenyewe umeahirishwa kutokana na hali ya hao wachezaji kutokana na situation ambayo wenzetu wa JKT Tanzania wameipitia. Kwa hiyo ni rasmi sasa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inawataarifu umma kupitia nyie wanahabari kwamba michezo hii miwili, mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika kesho na mchezo kati ya Namungo na JKT Tanzania ambao ulipangwa kufanyika Novemba 4 imeahirishwa na itapangiwa tarehe wakati mwingine.
Bwana, hiyo ni taarifa kutoka kwa afisa habari wa TPLB Bodi ya League Karim Boimanda akitoa taarifa kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo ambao ungetarajiwa kupigwa hiyo kesho dhidi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania kutokana na ajali ambayo JKT Tanzania wameipata, na sasa mchezo huo umeahirishwa na utapangiwa siku nyingine. Na moja kati ya mchezo mwingine ambao pia umeahirishwa ulikuwa ni wa JKT Tanzania dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulikuwa unataraji kupigwa Novemba 4, na wenyewe ni miongoni mwa mchezo ambao umeahirishwa kutokana na ajali ambayo JKT Tanzania waliipata hiyo jana na baadhi ya wachezaji kuumia akiwemo John Raphael Bocco, Saidi Ndemla, Daniel Yanga, Hassan Kaparata na wachezaji wengine ambao walipata ajali. Sasa tumeona pia CEO wa klabu ya JKT Tanzania Jemedari Saidi baada ya taarifa hiyo kutolewa na bodi ya ligi kuhusiana na kuahirishwa kwa michezo hiyo, tumeona akichapisha ujumbe kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akiandika kwamba tunashukuru sana bodi ya ligi kuu kwa kugairisha mechi zetu mbili kutokana na timu yetu kupata ajali hapo jana asubuhi maeneo ya Mbweni ikitokea Dodoma. Bodi wameonyesha utu na kujali afya za wachezaji ambao ndio wadau wakubwa kuliko mwingine wowote. Mchezo wetu dhidi ya Simba ambao ulikuwa uchezwa hapo kesho tarehe 29 Oktoba kwenye uwanja wa KMC hautokuwepo, na ule wa tarehe 4 Novemba uliokuwa uchezwe uwanja wa Majaliwa Ruangwa na hao nao hautokuwepo. Ndicho ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa pia baada ya taarifa hiyo tumeona pia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao pia baada ya taarifa hiyo tumeona wamechapisha ujumbe kuhusiana na taarifa juu ya kugairishwa kwa mchezo huo, wakiconfirm kwamba mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania hautokuwepo na sasa utapangiwa tarehe nyingine. Bwana Simba wamechukua speech ya afisa habari wa bodi ya league Karim Boimanda, wakaandika taarifa ya bodi ya ligi kuhusu kuahirishwa kwa mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Ndicho ambacho wamekiandika wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tumeona pia baadhi ya salamu za pole kwa baadhi ya wachezaji ambao walipata ajali. Tumeona klabu ya Pamba Jiji wamechapisha ujumbe ama wameweka statement yao kupitia kwenye kurasa zao za mitandao kuhusiana na ajali ambayo waliipata JKT Tanzania. Kwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo pia navyo vimeonyeshwa kuhuzunishwa na kile ambacho kilitokea hiyo jana. Kwa hiyo tumeona pia Simba, Yanga wakiandika kuhusiana na taarifa hiyo, lakini pia tuliona pia Namungo pia wakionyeshwa kusikitishwa na taarifa ya ajali ambayo JKT Tanzania waliweza kuipata.
Ni karibu tu vilabu vyote na Namungo wao waliandika, uongozi wa klabu ya Namungo unatoa pole kwa klabu ya JKT Tanzania kwa ajali ya basi iliyotokea asubuhi ya jana katika eneo la Mbweni wakitokea mkoani Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Ajali hiyo ambayo imesababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Tunaombea wachezaji na wafanyakazi wote waliopata maumivu kupona haraka na kurejea katika majukumu yao. Hiyo ni taarifa ambayo waliandika Namungo pia. Nao pia ni miongoni mwa ambao wameahirishiwa mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao ulitakiwa kupigwa Novemba 4. Pamba Jiji wao pia wakaandika taarifa kuhusiana na ajali hiyo ambayo ilitokea hiyo jana. Walichokiandika walisema uongozi wa klabu ya Pamba Jiji unapenda kutoa pole kwa klabu ya JKT Tanzania kufuatia ajali ya gari iliyotokea asubuhi ya jana. Tunawaombea wachezaji na viongozi waliopata majeraha wapone haraka na kurejea kwenye majukumu yao. Ndicho ambacho pia Pamba Jiji waliweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakiandika kuhusiana na taarifa ya ajali hiyo ambayo ilitokea hiyo jana. Kwa hiyo taarifa ni kwamba mchezo umegairishwa Simba dhidi ya JKT Tanzania na utapangiwa tarehe nyingine, na ule mchezo wa Namungo umegairishwa. Lakini taarifa ni kwamba wachezaji wanaendelea vizuri na wako chini ya uangalizi. Kwa hiyo hakuna mchezaji pengine ambaye ameumia sana kiasi kwamba taarifa tayari imeshakwisha kutoka. Hapana. Mpaka sasa wachezaji wanaendelea vizuri, wako chini ya uangalizi, wanaendelea na kupata matibabu. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, nimeona nikujuze baada ya hiyo jana timu ya JKT Tanzania kuweza kupata ajali hiyo ambayo ilisababisha baadhi ya wachezaji ambao waliweza kupata majeraha mbalimbali. Na nikupitishe kwenye kile ambacho CEO wa klabu hiyo Jemedari Said alikiandika baada ya ajali hiyo kuwa imetokea hiyo jana. Bana Jemedari Said yeye aliandika kuhusiana na kutoa taarifa kuhusiana na ajali hiyo, na kilichokuwa kimeandikwa kwenye taarifa hiyo kilikuwa kimeandikwa kwamba basi la timu ya JKT Tanzania FC likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu ikitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji imepata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Basi hilo likiendeshwa na MT F 92327 CPL Hassan Bakari Darajani limepata ajali tarehe 27 Oktoba 2024 saa 1 kamili asubuhi eneo la Mbweni baada ya kuacha njia na kuanguka mtaloni. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Daniel Lyanga, John Bocco, Salum Gado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yakuba Suleiman, Hassan Dilunga, Maka Edward, Hassan Kapatata, Hassan Mchezo na Mohamed Bakari. Tunaombea wachezaji hawa wapate nafuu ya kurejea katika afya yao ya kawaida. Na hizo picha ni baadhi ya picha ambazo zikilionyesha gari hilo la JKT Tanzania lilikuwa limeanguka ama lilikuwa limepata ajali hiyo jana asubuhi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na taarifa ambayo imetoka kwenye bodi ya ligi kuhusiana na kugairishwa kwa baadhi ya michezo ikiwemo mchezo wa Namungo na Simba, na baadaye pengine tutapata kufahamu michezo.